Ya uchukuzi wa umma sasa yataruhusiwa kubeba idadi kamili ya wateja wake kuanzia Jumatatu. Kwa mujibu wa katibu mratibu wa uchukuzi Chris Obure, serikali imeafikia hayo baada ya mkutano wa saa nyingi na wadau katika sekta hiyo. Hata hivyo, wizara ya uchukuzi inasisitiza kuwa sharti abiria wavae mask wakati wote na matatu hizo kunyunyuziwa dawa kila siku. Ukiukaji wa masharti hayo utasababisha sacco nzima kupokonywa leseni. Wahudumu wa usafiri wa umma wanasema kuwa watu 127,000 wamepoteza kazi kufuatia janga la korona, huku sekta hiyo ikipoteza zaidi ya shilingi bilioni 31.
We are in agreement that the federation and associations will immediately introduce self-regulation that will allow full capacity from Monday, 9th August. That's from Monday next week. And that any SACCO which will be found violating the protocols will have its license revoked.
So as an industry, we have decided to comply fully with the protocols that the government has put in place. And from now, we would like to address our members out there who own PSVs, including their drivers and conductors, that because the government has given us some leeway and they have understood our plea.